Hey YouTube, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni, basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Kama wewe ni mwenyeji pia karibu tena. Katika video hii ya leo nimeletea tiba nzuri sana kwa wale wenye chunusi na wenye madoa sugu ya chunusi ambayo yameshindikana. Basi njooni mjaribu hii njia ya asili kabisa ambayo itaenda kufanya maajabu katika nyuso zenu. Ni njia ya asili na huu mchanganyiko una virutubisho vyote muhimu ambavyo vitaenda kufanya maajabu katika uso wako, ambao vitaondoa madoa. Japo hakuna matokeo ya siku moja. Msije mkafanya tu siku moja mkasema mbona haitoki. No. Unatakiwa ufanye at least kwa wiki mbili mfululizo, matokeo utayapata na utakuja kunishukuru hapa chini kwenye comments ya video hii. Kwa hiyo mahitaji ya leo ni kama yafuatayo. Okay, haya ndio mahitaji yetu. Hapa ni viazi mbatata au viazi mviringo. Ni viazi vyenye kazi kubwa sana katika ngozi zetu, na kazi yake kubwa ni kuondoa madoa sugu katika ngozi yako. Kuna nchi zingine wanatumia viazi kwa ajili ya kujichubua au kujiongezea weupe. Kwa hiyo kama wewe hauna madoa basi usitumie hivi viazi. Kama una madoa, tumia hivi viazi kuondoa madoa. So pia tuna bamia kama mnavyoona hapo kwenye video. Kama nyuso zako umejikunja kunja, yani una ule mikunjo, tumia bamia kwa sababu inaenda kulainisha uso wako. Karoti hapo inaenda kupa rangi yako ya asili. Kuna asali ambayo inaenda kutoa zile seli ambazo zimekufa katika ngozi yako ili kurudishia muonekano wako wa kiasili. Sura yako itakuwa nzuri sana kutumia mchanganyiko pamoja. Kwa hiyo kwenye upande wa viazi, kama hauna madoa madoa sugu, usitumie sana viazi kwa sababu vitakufanya uwe mweupe. Sawa? Mimi nimetumia tu leo kwa sababu niwaoneshee wale wenye madoa nini sugu, usitumiage lakini. Kwa hiyo hapo unachanganya pamoja, inaonekana asali yako, then tuna blend kwa pamoja. Basi baada ya kublend tunatia ndizi, ambayo ndizi inaenda kuongeza ule uwezo wa hii steaming kufanya nini? Kuua bakteria zote kwenye ngozi yako ya uso na pia kufanya uso wako uweze kuwa laini. Kwa hiyo unaenda kuongeza ndizi zako, ndizi moja ambayo imeiva vizuri, then tuna blend. Baada ya hapo unakuwa umepata mchanganyiko wenye virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya kuondoa chunusi na madoa yake. Kwa wale wenye chunusi nyingi unatakiwa uongeze kidogo na nini? Na limao, maji ya limao kidogo. Okay, kabla ya kupaka hakikisha umeosha uso wako kwa kutumia maji ya uvuguvugu ili yaende yakalainishe mafuta au kuondoa mafuta yote usoni ambayo kama umepaka au ambayo kama imegandiana. Ndio maana tunatumia maji ya uvuguvugu ili iende kulainisha yale mafuta na kuyatoa yote ili uso ubaki wenyewe kama wenyewe na steaming iweze kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha hapo umeosha kama mimi, then unajifuta kwa taulo vizuri ili uweze kuja kuanza nini process nzima ya kupaka tiba yako hii ya chunusi na madoa. So, ile ndo bakuli letu lenye tiba yetu nzuri, na wakumbusheni tena, kama hauna madoa mengi usipende kutumia viazi. Vitakufanya wewe mweupe, lakini wewe madoa madoa viazi vinaenda kutolea madoa yako, na carrot itaenda kusawazisha rangi kwenye ngozi yako ya uso. Kwa hiyo tunaanza kupaka steaming yetu kama unavyoona hapo kwenye video, na unavyokuwa unapaka hii steaming, make sure kwamba unahakikisha unapaka sehemu ambazo zimeathirika zaidi. Kama wewe unalenga kutoa nini madoa, hakikisha unapaka sehemu ambazo zina madoa mengi. Kama wewe uso wako umejikunja, yani ni zile nyuso ambazo zimechoka, yani unapata uso wa kizee wakati bado kijana, basi hakikisha usiweke kiazi, weka bamia na mchanganyiko mwingine wote ambao umeuona. Kwa hiyo hakikisha unapaka vizuri uso wako wote kwa pamoja. Kama wewe una chunusi sugu sehemu zote za uso, basi paka sehemu zote za uso. Pia viazi sio lazima, viazi kwa wale tu ambao wanalenga kuondoa madoa. Then ukishapaka hapo, hakikisha unajisugua vizuri sana. Okay, hakikisha unajisugua au unajiscrub sehemu zako zote vizuri, especially sehemu zile ambazo zimeharibika. Yani fanya kwa malengo. Sehemu ile ambayo unahisi hapa, hapajakaa vizuri, ifanye vizuri iweze kuleta matokeo mazuri. Lakini kama wewe ni uso mzima, basi fanya uso mzima.
Paka huku unaongezea steaming na usugue mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utahisi kwamba yes, hapa tayari hii mask imeshatosha katika uso wangu. Unasugua hata at least hata kwa dakika 5 hivi, unakuwa unajifanyia massage mwenyewe kwenye uso wako, ndipo matokeo utayapata vizuri na kwa urahisi sana. Ukimaliza kusugua hivyo, basi unakaa na huo mchanganyiko mpaka utakapoona umeganda. Mimi nimekaa nao mpaka hapo umeganda. Unaona hata nikishika hautoki, maji hayatoki toki, pashaganda. Sehemu zingine leo hapajaganda kama huko pembeni, muone huku hapajaganda vizuri, lakini uso mzima umeshaganda kabisa kama utakavyoona hapo kwenye video. Ukiona umeganda vizuri, ujue ndo steam yako tayari imefanya kazi. Kwa hiyo wale wenye matatizo ya chunusi mnafanya hivi at least kila siku. Wale wenye madoa mnafanya hivi at least hata mara 4 kwa siku. Kwa wale ambao hamna madoa lakini mnataka tu nyuso zenu ziweze kuwa laini, mnafanya pia hata mara 4 kwa siku, lakini usiweke viazi. Kwa hiyo baada ya hapo ni tunaosha nyuso zetu. Kwa sasa hivi tunaosha kwa kutumia maji ya baridi. Kama mnavyoona hapo kwenye video, nimeshaosha uso wangu tayari, then najifuta kwa taulo. Jifute vizuri kwa taulo lako vizuri. Na unapokuwa unajifuta kwa taulo usipende kulikandamiza. Unapokuwa unalikandamiza pia inaenda kuharibu nyuso zetu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kwenye video, then ukishamaliza ile process unatumia mafuta yako ya asili. Kama na mafuta ya nazi unapaka. Mimi napenda kutumia mafuta ya Vaseline kama unavyoona hapo kwenye video. Ni mafuta ambayo natumia siku nyingi sana, yaani maisha yangu yote almost natumia mafuta ya Vaseline. Kwa hiyo nitaenda kuyapaka. Hii steaming nzuri, itakupa matokeo mazuri na ya haraka na hautojuta. Nakumbusha tu kama unatoa madoa ndio utumie viazi. Kama utoe madoa usiweke viazi, weka mchanganyiko mwingine wote. Utapata matokeo ya haraka na hautojuta jamani, nawapenda sana. Kama umependa video hii naomba ulike, ushare pia kwa marafiki zako waweze kujifunza na pia usubscribe. Kwaherini, tutakutana siku nyingine.